Naam, safari iliyoanza Januari 13 imetamatika Februari 11 pale nchini Ivory Coast katika fainali za AFCON mwaka 2023, huku mabingwa wakiwa ni wenyeji Ivory Coast baada ya kuibuka na ushindi dhidi ya Nigeria, ushindi wa mabao 2-1 katika dimba la Stade Olympic Alassane Ouattara. Bwana, tunapiga stori na wadau mbalimbali hapa chuo cha Mtakatifu Agustino ili kujua ni kwa namna gani mashindano haya yanakuwa somo au funzo, yanakuwa funzo gani kwa timu ya taifa ya Tanzania ambayo mwaka 2027 tutapata nafasi ya sisi kuandaa AFCON. Je, kuna uwezekano wa sisi tukafanya jambo ili kusudi ili kombe na sisi libakie nyumbani? Nikukumbushe tu hii ni Mbayu TV, lakini pia tunapewa nguvu na Mr. Jazz Center ambaye anapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwafuata katika Instagram akaunti yao, jina ni hilo hilo, Jazz Center TZ. Mtazamaji wa Mbayu TV, kama nilivyokutambulisha hapo awali, ninakwenda katika chuo cha Mtakatifu Agustino, nami sasa nimekwisha kufika hapa. Nakutana na wadau ambao ni wapenzi au wadau wa soka maarufu sana hapa chuo cha Mtakatifu Agustino, tuweze kujadili mada yetu ambayo inasema kutokana na mashindano ya AFCON ambayo yamefanyika pale Ivory Coast na bingwa akiwa ni mwenyeji mwandaaji wa mashindano kwa maana ya Ivory Coast. Ubingwa huu wa Ivory Coast unatoa somo gani kwa sisi wa Tanzania ambao mwaka 2027 nasi tunakwenda kuandaa mashindano haya? Nitapiga stori kuweza kuona ni kwa namna gani mashindano ya Ivory Coast yametoa funzo kwa sisi wa Tanzania kuelekea mwaka 2027. Langu jina ni David Edward Shivo. Tutaanza nianze na huku. Naanza na mdau huyu hapa, atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani, lakini pia atakwenda kutulinki moja kwa moja kwenye mada yetu. Mambo vipi?
Shwari kabisa kaka.
Kama kawa.
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Kerindo Gechora hapa hivi. Gechora.
Kerindo Gechora, Visit Busawe. Bwana, unaweza ukatulinki moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo inasema mashindano ya AFCON yaliyofanyika Ivory Coast ambayo yametamatika Februari 11 siku ya juzi, yanatoa somo gani kwa sisi wa Tanzania kuelekea 2027?
Mashindano yamemalizika Februari 11. Niseme kwamba kwa upande wangu inatufundisha vitu vingi sana. Kwanza ni swala la uandaaji, na sisi natakiwa tuandae mashindano hayo ya 2027 kwa namna ile ambayo Ivory Coast waliandaa. Wao waliandaa, walikuwa na organization nzuri sana. Mashindano ya msimu huu kila kundi lilikuwa imetengewa mji wake wa kukaa. Unaona, kwa mfano kama sisi hapa ingetakiwa itengewe Mwanza kundi fulani. Kwa mfano kama kundi F ambalo Taifa Stars alikuwepo, walikuwa wametengewa eneo la kule sehemu yao ambayo walikuwa wanatengewa wanakaa kundi F. Kwa hiyo sehemu ya uandaaji inabidi tuandae, lakini hatuwezi kuandaa kama hatuna timu nzuri. Inabidi tutafute vipaji, tuandae timu ambayo ni ya vijana ambao watakuja kushindana, ili na sisi tukiingia kwenye sehemu ya uwanja, ukiachana na sehemu ya nje tunaweza kufaulu, lakini pia uwanjani tuonekane tuna uhai zaidi kama Ivory Coast walivyofanya. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwamba kwanza inabidi tuwekeze kwa vijana. Tuwekeze kwa vijana ambao inatakiwa tutafute vijana ambao wanaojua mpira ili tuwekeze na sisi tuwe na timu ya ushindani uwanjani. Lakini pia nje ya uwanja inabidi tuandae miundombinu bora ambayo hata ambao wageni wakija watatamani kukaa hapa Tanzania.
Asante sana Bwana Kerindo, nitarudi kwako, ngoja nipate maoni kutoka kwa mdau mwingine. Bwana, mambo vipi?
Kama kaa bwana, mimi naitwa Martin Frank.
Unaitwa nani? Martin Frank, umemsikia Kerindo, yeye amesema kwa namna ya uandaaji, lakini lazima kwanza tunapofanya uandaaji mzuri, lakini pia lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na timu bora. Kwa wewe, kwa maoni yako, unaona ni namna gani sisi mashindano haya yaliyofanyika Ivory Coast yametoa funzo la namna gani kwetu?
Bana, katika jicho la kitaalam la mpira wa miguu ni kwamba ibada njema huwa inaanzia nyumbani.
Ni kweli.
Sema hivyo na ndio ndicho ambacho Ivory Coast, kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast kimefanya kwa msimu huu wa 2023-24 mashindano haya ya AFCON. Na ndio maana wamefanikiwa kutoa ubingwa kwa mara ya nne tena baada ya kutoa ubingwa huo msimu mwingine ambao uliopita huko nyuma. Sisi Tanzania tumeshiriki mashindano haya ya AFCON lakini hatujafika hatua ambayo Ivory Coast wamefanikiwa kufikia, kwa maana kwamba kutoa ubingwa huo wa mashindano ya AFCON. Lakini kulikuwepo na changamoto ndogo ndogo, ndio maana nakwambia ibada huanza nyumbani, kwamba tulikuwa tuna ibada nzuri wakati tunaondoka hapa. Lakini nikimaanisha hivyo namaanisha cha kwanza kabisa funzo kubwa ambalo tunataka tujifunze kutoka kwa Ivory Coast walichokifanya msimu huu ni kwamba Uwekezaji pia tunao uwekezaji mdogo sana katika upande wa mpira wa miguu, kwa maana kwamba serikali haijatia sera nzuri sana kwa kuisapoti shirika la mpira wa miguu la Tanzania, namaanisha TFF, kuhakikisha kwamba kila kitu ni uchumi, uchumi kidogo haujawekezwa ule ambao ni strong kuimarisha kikosi chetu cha timu ya taifa ama Taifa Stars. Lakini pia kitu kingine ambacho kimeweza kuwasaidia Ivory Coast ni kwamba wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuandaa mashindano hayo ambayo yamekuwa ni ya kipekee na nchi yoyote haijawahi kufanya maandalizi ya namna hiyo, kwa maana kwamba maandalizi kama sehemu za kuishi au sehemu za kukaa wageni ambao watafika, na kama tumepewa nafasi 2027 tuandae mashindano ya AFCON, basi serikali ihakikishe kwamba na yenyewe inafanya kitu ambacho ni cha kipekee zaidi kuhakikisha kwamba hata misimu mingine ijayo tuweze kupata nafasi kama hiyo. Lakini kwa upande wa ushindi kama walivyofanya Ivory Coast kwamba mashindano yakifanyika kwako, basi hakikisha kwamba wewe unakuwa ni mfano kwa wageni ambao wamefika katika mji wako. Kwa hiyo mimi nishauri kwamba serikali iongeze jitihada kubwa kuhakikisha kwamba maandalizi yanakuwa mazuri upande wa kiuchumi, lakini pia uwekezaji mwingine upande wa kupata kikosi ambacho ni imara zaidi. Lakini pia swala lingine ni swala la uongozi wa kikosi cha timu ya taifa, kwa maana hapo katikati kuna kama interaction fulani zilitokea kwa upande wa mwalimu wa kikosi cha taifa ambaye hakuweza kufanikiwa kukifikisha kikosi cha taifa pale ambapo tulikuwa tunahitaji sisi kama mashabiki.
Bwana, bado naendelea kupiga stori na wadau hapa, wadau wangu hao wa masuala ya kimichezo, na hayo ni maoni ya kwake Bwana Emmanuel. Narudi kwako Bwana Kerindo, ni mbinu gani ambazo tunaweza tukazitumia kwa miaka hii miwili ambayo tunayo hivi sasa kwa ajili ya kuboresha kikosi chetu cha timu ya taifa ya Tanzania ambazo hizo mbinu zitatusaidia sisi kama timu ya taifa ya Tanzania tuweze kufanya vizuri katika mashindano haya ambayo tutakwenda kuyaandaa sisi kama Watanzania?
Kitu cha kwanza kama nilivyosema, miundombinu iboreshwe. Kwanza tuboreshe miundombinu, tupate viwanja vya uhakika takribani 6 au 7 hivi, inaweza tukawa vizuri. Lakini kitu kingine tunaenda saa moja kwa moja kwa mkurugenzi wa TFF Oscar Mirambo, yeye aendeleze alipoishia kuwatoa vijana kama kina John yule alikuwa anaitwa John, wakina vijana wengi ambao wamewazalisha kipindi kile Serengeti Boys. Kwa hiyo Kevin John, yes, Kevin John. Kwa hiyo awazalishe vijana hao hivyo hivyo, na katika msimu huu tuwapate angalau vijana 10 ambao wanaweza kaenda kucheza soka la nje la kulipwa ambao ndio ushindani, baadaye wakaja kuleta matunda na manufaa kwenye nchi yetu ifikapo 2027.
Bwana, maoni ya Kerindo ni kwamba tupate timu ambayo itakuwa ina vijana takriban 10, vijana wenye uwezo kama wa Bwana Adingra wa pale Ivory Coast. Safi sana Bwana Kerindo. Naam, nakumbusha kwamba tunapewa nguvu na Jezi Center waliopo Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambao wanapatikana pale Instagram kama Jezi Center. Unaweza ukawafuata hapo uweze kupata unyama kama huu ambao mimi hivi sasa nimeutupia nikiwa nadunda nao, napiga nao story nikiwa na wanangu. Na hivi kwako Bwana Emmanuel. Bwana Kerindo hapa yeye ametueleza kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunawekeza kwenye soka la vijana. Bwana Oscar Mirambo, mkurugenzi wa masuala ya kiufundi pale TFF, azidi kutia nguvu sana kupandisha vijana walio wengi katika kikosi cha timu ya taifa. Kwa wewe, masuala gani unaona ya kiufundi yakifanyika pale timu ya taifa kwa miaka hii miwili michache tulionayo yanaweza kuwa na manufaa kuelekea fainali ambazo tunakwenda kuziandaa mwaka 2027?
Cha kwanza kabisa ni mwalimu. Yaani ukishapata mwalimu ambaye yuko bora zaidi katika kitu ambacho unahitaji kukijua, basi bila shaka utapata mbinu ambazo ni bora zaidi na zitakufanikishia kufikia malengo yako. Kwa miaka miwili ambayo imesalia hapo sisi kuweza kuandaa mashindano ya AFCON kwa maana 2027, mimi nashauri tu kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF likiongozwa na Bwana Mirambo hakikisha kwamba wanapata mwalimu mzuri ambaye atatoa mbinu ambazo zitakuwa bora zaidi au zitakuwa ni mbinu za kishindani zaidi kwa upande wa kikosi cha taifa, umeona. Lakini pia kama itawezekana hata serikali yenyewe ihakikishe kwamba ina invest katika kupata wataalamu zaidi wa mpira wa miguu ambao watakuja katika nchi yetu kuhakikisha kwamba wana kikosi fresh, kikosi cha timu ya taifa na kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vile ambavyo tunayahitaji, kwa sababu kama ilivyo ada, huwaga hatujazoea kushindwa. Huwaga siku zote mashabiki tunataka kushinda tu. Kama tunataka kushinda basi lazima tuwe na maandalizi mazuri. Kwa hiyo wataalamu watoke hata kama ni nje, Kwa sababu tumebakiwa na muda mfupi, basi ushauri ni kwamba tu wataalamu hata wengine ambao wenye ujuzi mkubwa wa mpira wa miguu waje katika nchi yetu na sisi wa kikosi chetu cha taifa kuhakikisha kwamba na sisi tunapata zile mbinu ambazo ni bora zaidi kuliko wapinzani wetu ambao na wao wanajipanga barabara kabisa kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa wa AFCON mwaka 2027. Nadhani ni hayo tu.
Bwana, hawa wadau wana madini kweli kweli. Huyu mwamba yeye amesema kwamba tuhakikishe kwamba tunapata mwalimu. Yeye amesema kwamba mashabiki sisi hatuelewi kwamba mpira una matokeo matatu, tunafahamu tokeo moja tu, nalo ni tokeo la ushindi. Na kwa sababu mashabiki tunahitaji matokeo ya ushindi, lazima TFF ama bodi inayohusika na michezo nchini zihakikishe kwamba zinatumia nguvu yoyote ile kuweza kuwapata wataalamu kutoka nje ambao wataweza kutusaidia kufundisha timu yetu na kufundisha vizuri kikosi chetu, hata kama watakuwa wametoka nje. Haamini katika wazawa, sijui haamini katika wazawa mdau.
Wazawa ndio, lakini nimesema kwa upande wa kwamba tuna muda mchache sana kufikia hayo mashindano ya 2027. Tukisema tuwatoe wazawa waende wakachukue mbinu huko nje kama nchi zingine zinavyofanya, tutakuwa bado tunapoteza muda. Kwa hiyo ni vyema tu tukapata wataalamu kutoka nje ambao watakuja watatufundisha kwa haraka zaidi ili tuweze kufanikiwa.
Labda ukanda gani unaamini kwamba wataalamu wa kutoka ukanda huo wanaweza wakawa wanafanya vizuri zaidi?
Kikubwa ni kwamba tu wataalamu wapo katika nchi mbalimbali ambazo zimefanikiwa kwenye upande wa mpira wa miguu. Unaweza ukaangalia ni watu gani ambao ni tunasema ma-influencer au ma-motivator ambao wapo nyuma ya mafanikio ya nchi fulani ambayo inafanya vizuri katika mashindano haya ya AFCON. Ukiangalia nchi ambazo zimetoa ubingwa mara kwa mara ikiwemo Egypt, ikiwemo Ivory Coast, ikiwemo timu mbalimbali ambazo zimeweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kwenye mashindano hayo ya AFCON, basi tunaweza tukapata wataalamu zaidi ambao watatufanikisha na sisi tuweze kufikia malengo yetu.
Bwana, kikubwa ni kupata wataalamu ambao wana uwezo wa kukifundisha vizuri kikosi chetu cha timu ya taifa kuelekea fainali za mwaka 2027. Sisi pamoja na ndugu zetu wa Kenya tutakuwa ndio waandaaji wakuu wa michuano hii. Bwana, neno la kumalizia ndugu yangu Kerindo.
Kumalizia hapo, mimi nafikiri Tanzania tujiandae kisawasawa kuelekea 2027 ambapo mashindano yanaenda kufanyika hapa Tanzania. Tujiandae kweli kweli, na wadau wa soka tusupport sana soka la Tanzania, wachambuzi na makocha wa Tanzania ambao bado wako huko chini hawataki kutokezea wasome. Kwa hiyo ninafikiri wakasome ili baadaye waje watufundishie vijana ambao utapata timu nzuri ya vijana ambao watakwenda 2027 kutuwakilisha vyema kabisa kwenye AFCON.
Asante sana ndugu yangu Kerindo. Bwana Emmanuel, neno moja la kumalizia kuelekea fainali za mwaka 2027.
Mimi siko mbali sana na ndugu yangu Kerindo Mr. Reporter, ni kwamba tu tunao makocha wengi nchini ambao bado hawajajitokeza kwenda kupata elimu ya juu zaidi. Wafanye hivyo ili kuhakikisha kwamba warudi, kuhakikisha kwamba tunapata timu ambayo ni bora zaidi kuipeleka katika mashindano hayo ya 2027.
Bwana, mimi nawashukuruni sana ndugu zangu kwa mchango wenu ambao mchango huu umekuwa na tunu kubwa kwa taifa letu la Tanzania. Naamini mwenye kujifunza amejifunza, wataalamu wahusika wamepata kile ambacho wanahitaji kukipata. Na kamera ni Live Graph, bila kumsahau producer wa kipindi.